Spidi hapo kuhudumia, hudumia kwa spidi. Hawa watu wanahitaji mbolea. Sawa ndugu yangu? Na hao msiwatimue humu, wabaki humu humu. Sababu huko nje kuna jua kali.
Toka juzi mpaka leo yani.
Toka lini? Wewe toka juzi.
Jana.
Wewe jana. Wewe toka Jumanne iliyopita. Jumanne ya juzi.
Leo Ijumaa. Juzi.
Manake siku nne anakuja anafuatilia mbolea. Huu utaratibu ukoje?
Alafu wako slow mno, yani ni slow. Unakaa unasubiria.
Mimi nawatangazia wananchi sasa, watangaza huku na kwenye redio, kwenye nini. Mkitaka mbolea wananchi iko hapa Uyole hapa. Ghala la EFC DRT nini?
DRTC. DRTC.
Okay. Nawatangazia wananchi wote wa mkoa wa Mbeya. Sio kama ni kwamba mbolea haipo. Kuna matatizo hayo mawili au matatu. Tatizo la kwanza, mawakala uwezo wao wa kusambaza mbolea ni mdogo mno, kwa sababu wameomba hiyo kazi hawana magari ya kutosha. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ukiritimba ulioko kwenye makampuni ambayo yanatoa mbolea, maanake ndio masambazaji wakubwa, yani madealers wakubwa, wanatoa kwa awamu kulingana na kiwango cha mbolea walichokuwa nacho. Jambo la tatu, mashine ni chache za kuskani kwenye mfumo ili mbolea iweze kutoka. Kwa hiyo tumetoa maelekezo pia katika hali kama hiyo kwamba kuongeza mashine kwa baadhi ya makampuni. Lakini jambo lingine ni kwamba, changamoto nyingine ni kwamba mfumo wa utoaji wa mbolea kwenye baadhi ya makampuni kama yao jamaa wa DRTC, wao wanachokitaka wao wanahitaji kwamba wewe utoke mwananchi afike hapa ndani, na hapa ni pamejificha. Wafike hapa ndani uweze kusema kutoa kitambulisho chako cha NIDA. Baada ya hapo kitambulisho chochote cha kupigia kura, wakupe bili yako ukalipe benki, afu ndio uje uchukue mbolea. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto kama hii. Na mimi nimewaambieni kama mnaona kuna shida, mnaweza tukazungumza mkasema kwamba bwana, sisi mpaka kutufikishia wananchi mpaka huku, tunawapa elimu wananchi mpaka huku, mbolea yako itaongezeka shilingi 5 ya nauli. Hapa tu kitu sio shida, mwananchi hana tabu, anachohitaji ni mbolea iweze kuipata. Kwa hiyo jambo lingine ni kwamba mbolea hapa ipo kama mnavyoiona. Hii mbolea ni urea, lakini kuna mbolea nyingine pale inaitwa CAN ambayo ndio inahitajika sana sasa hivi. Sasa tumetoa maelekezo kwanza, kuanzia kesho mbolea hii ianze kutoka na itoke iende vijijini. Kwa hiyo watafute mfumo mzuri wa kupeleka mbolea. Mimi vinginevyo hapa leo nitazungumza na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo aweze kumfutia leseni huyu mhusika. Kwa sababu haiwezekani sisi tunakuwa tunahangaika mbolea haipo, kumbe iko kwenye magodown. Kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo mkae mkijua kwamba sio kama nimeishia hapa. Nitawasiliana na mamlaka zilizoko zinazoshughulikia masuala ya mbolea ili tuweze kujiridhisha kwamba mbolea kwa nini haitoki, iko hapa. Hivi nyinyi mnajua kuna matatizo ya mbolea kwa vijijini, lakini mbolea ipo. Na ndio maana tukiulizana mbolea ipo, tunasema ipo. Inafikaje kijijini kwa wananchi? Ndio hawa wameweka utaratibu ambao sio sahihi. Lakini jambo lingine ni waombe wananchi, kwa wale ambao walioko ndani ya mji huu wa Mbeya, waje kwenye ghala hili lililopo hapa Uyole, ambalo namba zao za simu 0758 50 53 11. Njooni mchukue mbolea hapa, ziko nyingi tena, urea kani ziko hapa, SCA ziko hapa. Kwa hiyo nikuja tu kuchukua. Njoo kama umeandikishwa huko kama mtu wa ruzuku, njoo uchukue mbolea hapa. Na hapa marufuku kufunga mpaka saa 4. Mmeelewa nyie? Mpaka saa 4. Hatuwezekana sisi huku tunasema mbolea haipo, sijui nini, na mbolea iko hapa. Na hii ikisambazwa hii wananchi wananufaika. Kwa hiyo niwaombe sana nyinyi watu wa kampuni hii. Tumeikuta mbolea, tukifika tena mimi baada ya siku Jumatatu nakuja tena hapa. Nikiona tena mbolea imejaa, najua nyinyi mna matatizo. Sasa tutaangalia utaratibu mwingine wa kuwashughulikia. Mwambie na wewe mkurugenzi wako anaongea, si mkurugenzi si mwenyekiti si anaumwa. Jamani, hakuna mtu asiyeumwa, hata mimi hapa naumwa. Kwanza unaumwa, mimi naumwa mbolea. Kila mmoja anaumwa, kila mmoja anaumwa. Mimi naumwa mbolea, mwingine anaumwa kichwa, mwingine anaumwa miguu, unaweza kuumwa sikio. Kila mmoja anaumwa tu. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tutimize wajibu wetu.